Anaitwa Lina yuko na Mr. Kesho, Mr. Kesho na Lina.
Ni Mr. Kesho na Lina.
Mr. Kesho na Lina, eh?
Yeah.
Ah, nikajua ni Mr. Kesho. Sema sio kesi pia. Track ya kwanza ya Mr. Kesho umesikiliza, yuko na Mr. Blue, of course umeenjoy pia. Najua kabisa popote ambapo ulipo, timu yako nzuri sana. Mimi nasema Tanzania, bedhaa ni kwamba nakwambia kabisa sasa hivi ukitaka kwenda nje, ukitaka kusafiri kwenda sehemu yoyote ile, unatoka UG unaelekea Somalia, basi ndugu zangu Emirates wapo kwa ajili yako. Lakini pia kama unatoka Congo unaelekea Uganda, pia ndugu zangu Emirates wapo. Unatoka USA unaenda kipande chochote ambacho takiwa uwepo, lazima upande Emirates, kwa sababu Msabato pia akaenda Ujerumani pia alipanda Emirates. Emirates hivi anakuhakikisha kabisa kwamba huwezi kuambukizwa ile COVID-19. Unajua sisi Marekani na nchi zingine za Ulaya pia COVID-19 so imetake over sana for this around, lakini Emirates wanakwambia huwezi kupata COVID-19 kwa sababu still wao wanaokinga zaidi ukipanda usafiri wa kwao kabisa, au vipi? Lakini kama ni mbunifu ambaye una biashara yako unahitaji kutangaza zaidi, so sana busy wapo zaidi kufanya hizo kupitia kutangaza biashara yako, unaweza kuenjoy zaidi popote ambapo unakuwepo, unakuza biashara kupitia Sana Biz na Sana Poto pia. By the way, kupitia page chat leo inabidi tuangalie ukurasa wa Harmonize. Harmonize bwana ni miongoni mwa watu ambao wametake over sana kwa siku mbili. Iko nchini Ghana, lakini pia ameposti picha mbili ambazo yawezekana baadhi ya mashabiki wanasema kuna jambo ambalo linakuja. Ya kwanza kapost akiwa anakula bata gari fulani hivi ndinga kali nini, lakini ya pili akapost kama kuna ngoma ambayo inakuja inaitwa Wapo. Ya tatu yuko na Sarkodie, miongoni mwa majiant wa Afrika au vipi, muziki wanafanya kitambo sana, lakini pia kama nakumbuka story ambayo ilikuwepo ya Sarkodie, aliwahi kuilalamikia, alikuwa ni Yemi Alade, of course ilikuwa ni mwaka majuzi, kwamba Sarkodie ni miongoni mwa watu ambao wabishi sana kutoa collaboration. Sasa sijui inawezekana labda ni jinsi ambavyo alikuwa na approach ilikuwa ni ngumu sana, lakini Harmonize ameonekana akiwa location na Sarkodie, alafu kaandika sorry for delay, akaandika ni kama nne ile ya kudelay, kama jambo limechelewa, lakini Wapo itatoka saa 2:30 usiku wa leo, au vipi? So kama uko popote ambapo liko sasa hivi, enda kwenye ukurasa wa Harmonize au nenda kwenye YouTube channel yake ukaone vile ambavyo ngoma yake ya Wapo kama imetoka kweli saa 2:30, kwa sababu sasa hivi ni saa 2 na dakika 31, saa 2:30 ishapita. So kama saa 2 ishapita, na maana hilo jambo litakuwa tayari ilishatoka. Niko na Mr. Kesho ndani ya nyumba na Mr.
Yeah,
Kesho kashadondoka mara ya kwanza kabisa kupitia Midundo Radio na kwenye haki za msanii. Mr. Kesho bwana ni msanii ambaye pia anatakiwa atambue haki zake pia. So tuko naye leo tunapiga naye story nyingi sana na umesikiza vibao vyake viwili. Tunajuaga kwa mara ya kwanza kabisa huwa lazima tangulize ngoma za msanii ambaye yuko ndani ya nyumba, lakini pia bila uchaguzi sisi tumechagua ngoma mbili ambazo Mr. Kesho amewahi kuzifanya. Tukianzia pale kwa Mr. Blue, Mr. Kesho.
Naam.
Mr. Blue bwana, wakati mwaka unaisha alitoa kauli moja ambayo ilikuwa nzito sana kwamba bwana, mimi nimefanya collaboration karibia 700 hizo ambazo yeye alikuwa amezihesabu ambazo anazikumbuka kumbuka kwa haraka haraka, ina maana kuna zile zingine ambazo hazikumbuki.
Yeah. Yeah. Hazikumbuki, yeah.
Mr. Kesho ni miongoni mwa watu ambao wamefanya collaboration na Mr. Blue muda mrefu kidogo.
Yeah.
Unahisi Mr. Blue alikumbuka collaboration ya kwako?
100% amekumbuka kwa sababu nakumbuka siku ya kwanza namfuata Mr. Blue kwake Kimanga. Tulikuwa kwenye gari yake na nilikuwa na CD siku hiyo.
Okay.
Tukaweka, ilikuwa ni 2017 mwishoni.
Okay.
Tukaweka pale akasikiliza, na kitu ambacho kilini surprise mimi mwenyewe alivyosikiliza mziki wangu before yeye akauliza unaishi Tanzania? Kwa hiyo ndio maana nakwambia na 100% ameweka collab yangu na ni moja kati ya watu ambao nimefanya naye shows kadhaa za Tanzania kubwa.
Okay. Ah, yeah. Okay.
Tulikutana kwenye mikoa tofauti, tulishare moments nyingi na kitu ambacho alishai kuniambia, aliniambia mziki utakulipa.
Oh.
Shikilia hiki.
Legend bwana, maneno yanaishi hayo.
True.
Sema, kwa nini unafikiri Mr. Blue alisema wewe ni Mtanzania baada ya kusikiliza kwa mara ya kwanza?
Nafikiri ni Follow ni moja kati ya nyimbo ambayo mimi mwenyewe kipindi naandika. Ya, ili kwanza unajua unapotengeneza mziki unakuwa una wazo la kudeliver ile message.
Yes.
Lakini end of the day ikaja kuwa kubwa tofauti na vile ambavyo mimi mwenyewe yani mpaka ikafikia kumwaza Baisa. Yani ilikuwa wamesema hii nyimbo bwana inabidi awepo mtu fulani legend ambaye pia ana uwezo mkubwa ambaye pia anaishi pia kwa muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo tuna wish tumuone mtu kama Mr.
Oh.
Blue, ndo nikaenda ku approach Na ikawa rahisi kutokana na mziki. Huwezi amini, Baisa ananiambia hii ndio collab yangu ya kwanza mtu kunifuata asubuhi na jioni kuwa studio.
Okay. Ilikuwa siku moja hiyo.
Siku moja, yani nimemfuata asubuhi, kasikiliza, akaniambia nakuja studio popote utakapokuwa.
Jioni. Bwana.
Ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani kweli, baada ya kupata iftar akanipigia, akaja studio na tukaweza kukamilisha jambo zima, na alirekodi kiroho safi, alitoa baraka zote.
Ilikuwa surprise eh? Na mimi nilijua kabisa miongoni mwa vitu ambavyo pengine umetumia nguvu sana kuvipata ni kumpata Mr. Blue.
Kusema ukweli, namshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na ukubwa wa ile nyimbo.
Okay.
Na nafikiri hata kipindi na drop ilikuwa na mapokezi makubwa na ni moja kati ya nyimbo ambazo zimemsogeza Yogo Beats kwa kiasi kikubwa. Yogo ndo for the first time naweza kusema nilikutana naye na pia nilipokutana naye nilikutanishwa na mtu na niliona jamaa ana talent na pia akafanya akaplay part nzuri kwenye huo wimbo. Yaani pia amefanya mimi pia nimeheshimika kwa watu kama hao legend, na yeye mwenyewe umeona saizi amepata mashavu makubwa.
Noma kweli.
Alikiba na kina nani. So shout out to Yogo pia kwa kufanya hicho kitu kimewezekana.
Yawezekana kipindi ambacho Mr. Kesho alikuwa shule ndio ilipelekea mpaka ageni vitu vingi sana kwenye muziki mpaka kija arudi na kitu kipya kama hiki.
Yeah, of course, of course, of course. Yeah, mziki kwanza inabidi ufuatilie, inabidi ujue, inabidi pia uheshimu ule muda ukiwa una rekodi. Heshimu mood yako. Yaani ukiona leo mood yangu iko hivi, usini kuna hata wewe pia unakuwa na siku mbaya ofisini, tukubali tukatae. Kuna siku unaona, "Ah, leo ni siku ngumu sana."
Unamkwepa bosi, unaona siku juma juma baya hapo.
Yeah, kwa hiyo ndo mziki pia. Kwa hiyo ni ajira, ni sanaa, inabidi uheshimu kile ambacho unakifanya, uheshimu ile siku uliamkaje. Ukiona mood inanipeleka kwenye sad songs, leo naimba nyimbo za huzuni.
Okay.
Yeah.
Big time sana. Tuko na tunapiga story na Mr. Kesho kwa mara ya kwanza kabisa yuko humu na unafahamu vile ambavyo tunafanyaga daily. By the way ni kwamba niko na Emirates pia wananifanya niweze kuenjoy zaidi kwa sababu wananipa nguvu ya kutosha. Nasafiri kwenda nje. By the way ni kwamba mwezi wa kwanza zile tour zetu zikianza zile Emirates watahusika zaidi kwa sababu wao washikaji bwana wananipa nguvu ya kutosha zaidi. Lakini kama ni mbunifu pia ambaye umechillax maskani sasa hivi unahitaji biashara yako iweze kutangaza zaidi, hebu acheki sana Biz pale Instagram, anatumia sana Biz. So wacheki wa jamaa pia wanakusaidia biashara yako kuweza kutangazwa zaidi, kwa sababu maisha ndio vile ambavyo inafanya pia. Mr. Kesho alikuwa ni mtu ambaye yupo kimya sana. Yeye alikuwa anasingizia shule pia. Lakini wengine wanakuambia ukiwa shule ndio sehemu ambapo unapata idea nyingi kwa sababu unakutana na watu tofauti tofauti, kwa una gain ile momentum na inakupa idea nyingi tofauti na vile ambavyo mtu ambaye anakuwa anadili kwenye muziki anashinda studio muda wote, idea zinakuwa chache. Hiyo ni kweli?
Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Pia unakuwa unashuhudia moments nyingi tofauti. Kuna vitu vingi unakuwa unaviona kutokana na maisha ambayo, so unajua ukiwa unaishi watu wengi tofauti tofauti, kila mtu ana tabia zake. Kwa unakuwa unajifunza pia vitu kutoka kwa watu. Kwa hiyo na imani pia huu muda ambao nimekaa umenipa darasa lingine kabisa na kuja kitofauti. Pia nimepata muda mzuri wa kusikiza muziki ya watu. Hapa katikati zimetoka albamu nyingi kali za Tanzania mpaka nje ya Tanzania. Miongoni mwa albamu bora ambayo ya Tanzania au ukanda wa East Africa ni albamu ya Harmonize na albamu ya Sauti Sol. Moja kati ya albamu kubwa sana kwa East Africa.
Bana.
Wametuheshimisha sana.
Na hizo umenoti kitu hapo. Mr. Kesho albamu yake vipi? Maana kuzungumzia album najua kabisa na wewe kwako inaweza njiani au haipo njiani.
Album ni album, inahitaji kuwe kuna kitu kwa maana kuwe kama album ya nani ya Sauti Sol inaitwa Midnight Train.
Yeah. Yes.
Ya Midnight Train. Wale jamaa wamesafiri nchi nyingi sana za Ulaya na wameweza kuona vitu vingi sana, wame experience maisha tofauti. Na mwisho wa siku wakaja na kitu kinaitwa Midnight Train. Japokuwa sijapata muda sana wa kusikia idea wazo lao lilikuwa nini, lakini kikubwa nilichopenda ni series ya ngoma zao. Hakuna nyimbo ambayo utaisogeza mbele, utasikiliza mwanzo mwisho. Harmonize na album yake imekuwa ina story na pia kuna wasanii ma giant tofauti. Kwa hiyo kitu ambacho mimi natamani kuja kufanya pia kwenye albamu yangu, natamani kuja na album tofauti. Yaani nahitaji muda mzuri wa kurekodi, ikibidi hata mavacation uko wapi. Yaani unajua sometimes ili ufanye hit song kali pia unahitaji muda, unahitaji mood nzuri kama nilivyosema. Kwa hiyo unahitaji upate uhuru mwingi sana wa kutengeneza kazi zako. Sometimes unahitaji sauti za ndege, huwezi kuzipata ukiwa Dar es Salaam tena katikati.
Lazima utoke huko.
Lazima utoke uende mbugani, Serengeti, wherever, ukafunge setup, vitu kama hivyo.
Bwana.
Kwa hiyo nahitaji vitu vingi. Kwa hiyo nafikiri Sio leo wala kesho, lakini nipo njiani na siku nikisema natoa album inabidi Watanzania waisikilize na wana Afrika Mashariki nzima.
Na itakuwa kali.
Yaani mimi sitawaangusha.
Bwana, popote ambapo nakuwepo sasa hivi unatusikiliza kupitia www.midundoradio.co.tz. So Kenya pale ingia hapo www.midundoradio.co.tz. Ukiwa Uganda, ukiwa Burundi, ukiwa Rwanda, South Sudan, fanya hivyo hivyo, utapata live kabisa. Tuko live na maisha kabisa na tunafanya vizuri sana. Tuko na Mr. Kesho. Mr. Kesho bwana, AY ni miongoni mwa legend eh?
Sana sana.
Nafanya vingi eh?
Vingi sana.
Bwana, kuambia bwana, kuna moja ya kitu ambacho mpaka sasa hivi najua jibu sijalipata. Aliwahi kuandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba wale wa South Africa wale kuna kipindi walikuwa wanafanya vizuri sana, wakapotea, wakajigugo, wakajitafuta, wakajipata, wakarudi. Sasa hivi mapiano zinafanya vizuri sana.
True.
Wabongo tunajigugo au tunatafuta trendi za muziki wa wenzetu? Ilikuwa ni swali ambalo aliacha pale Instagram pale. Mr. Kesho miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Hem, tuanzie hapo kwanza.
Kitu cha kwanza naweza kukiongelea kuhusu kauli hiyo ni kweli. Kuna wakati alikuja ma Facebook yale wakina DJ nani wale walihit sana ukanda wetu, lakini baadaye wakapotea, na walipopotea tukaona Nigeria wametake over pia, na sisi wa East huku tukapambana sana. Waganda wanafanya vizuri, wa Kenya na wa Tanzania pia. Lakini wa Rwanda pia wakaja kina Made nani, lakini wa South Africa walivyomaliza kufanya research yao ya sound wakarudi tena, na wamerudi na aina tofauti kabisa ya muziki, yaani kuanzia beat mpaka aina ya uimbaji, zile vibe ukisikia saizi dunia ni kama inawafollow wale jamaa. Kuna Jerusalem, Maitson kama yale. Kitu ambacho kina happen kwa Tanzania, siwezi kusema kama tunaenda na trend ya muziki, lakini pia tunakosa creativity na pia kuna baadhi ya wasanii wenzetu wakubwa wa nchi ambao kuna kitu fulani hawataki kukibadilisha, hawataki kuwapeleka kwenye uhalisia watu wa muziki, na nahisi wao ndo wanazorotesha hii industry kwa sababu wanaaminisha kizazi hichi kwamba mziki ni huu na lazima watu waufuate, lakini uhalisia kabisa sio hivyo. Inabidi kila mziki mzuri unaotoka katika nchi usikilizwe na iwe ni biashara, kwa sababu sisi sasa hivi watu wanafuata trending ya midondoko fulani.
Usikilizwe, upewe nafasi.
Ukiangalia uhalisia nyimbo zinazotoka labda mwezi fulani, wote watu wanaimba the same shit. Kwa hiyo inabidi sasa yani ni wakati wa kubadilisha kuanzia wao wabadilishe hizo, lakini uhalisia wenzetu hata wa Kenya ukisikiliza game yao, huyu anaimba soul, huyu anaimba zouk, huyu anaimba hivi na wote wana hit, huyu anaimba gospel na wote wanapata pesa. Tanzania unakuta pesa inaenda kwenye series ya familia fulani, familia hii, familia hii. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiuhalisia ni kama game inakuwa lakini haikui, ni iko pale pale. Yaani sawa sawa, baada ya kizazi hichi kinachofanya vizuri kikidrop, hakuna tena kizazi kingine.
Da, noma sana.
Noma.
Kuna mtu ananiambia mashabiki ndo pengine wanasababisha mpaka muziki uwe hapo ulipo.
Mashabiki hawana, sitaki kuwahusisha kwenye hii kesi kwa sababu mashabiki anapokea. Mimi msanii natengeneza. Kwa mimi nitakavyoamka leo kutengeneza mziki wangu ndio shabiki kesho anavyopokea.
Anapokea hicho hicho.
Yeah. Kwa sasa hili shabiki hapo inabidi mimi niwe kwenye njia nzuri, yani kwenye maana ya mziki mzuri, yani kwamba mashabiki inabidi wafike muda, mashabiki hawana uelewa kama wetu. Ndio maana sisi tuna miziki yetu Spotify huko, Tidal, sijui Deezer, lakini shabiki hajui maana ya hivyo vitu.
Audio Max.
Hawana hata hiyo elimu. Kwa na hiyo inatokana pia na hizi platform kuchelewa na lugha yetu pia Kiswahili ina limit watu wengi sana kwenda kujua hivyo vitu. Kwa hiyo nafikiri shabiki simuhusishi. Mimi naona tu muhimu tungepata platform labda let's say Basata leo wangefanya kitu kimoja ili game kidogo ina respect. Wangetengeneza kitu kimoja, wangetengeneza labda platform inaitwa Basata ya kuuza mziki, afu wakaminya zote kwanza kwenye taifa letu, alafu kila msanii angeenda kuregister pale, alafu kila ngoma mpya ingekuwa inapatikana pale. Nafikiri Tanzania kila kitu kingeheshimika.
Oh, umeongelea BASATA hapo kwamba angetengeneza labda Platform inaitwa Basata kwamba kila msanii aende akauze wimbo wake pale.
Yeah.
Huoni kama ingeminya baadhi ya vitu vya msingi au vitu ambavyo pengine vinampa ule uwanja mpana msanii kupata hela njia tofauti tofauti, pengine anapeleka Mkito, anapeleka Mdundo, anapeleka Audiomack, anapeleka Spotify, huko kote anaingiza pesa, lakini kiminyi ikiwa Basata peke yake, huoni kama inakuwa njia moja ya kuingizia pesa chana hizi njia nyingi zingine?
Hapana, unajua mtaa unaamua. Kuna nyimbo zina hit mtaani, lakini kwenye mainstream huku media hazitambuliki.
Ndio.
Yaani watu hawasapoti ule mziki. Kwa hiyo ninaposema leo kila radio inaangalia mziki umetoka wapi, BASATA. Na hiyo radio ikisema inaenda kuchukua mziki pale ni pesa inaacha. Si ndio?
Okay.
Kwa kama pesa inaacha, that means msanii anapata haki yake pale. Kila msanii atapata haki yake. Ngoma ikiwa kali utaona streamers wanakuwa wengi, downloads zinakuwa nyingi kwenye ngoma fulani.
Oh.
Kwa hiyo nafikiri kila kitu kita change, lakini hizi platform nyingi hizi nini, YouTube zenyewe hazitulipi kama inavyotarajiwa.
Okay.
Ya views kama milioni 1, wenzetu Ulaya mtu akiwa na views 1M maisha yamebadilika.
Yeah.
Sisi unakuta unapata tu mili, yani hata milioni haifiki. Unakuta kwenye 200,000 3.
Ah, noma sana.
Kwa hiyo na pesa tunao invest pia ni kubwa kwenye kazi zetu, yani tunaumia sana.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi ifike muda hata government pia ituangalie, isitufanye kama burudani, tufanye hata biashara kidogo.
No. Lakini serikali ilitoa bwana sera ya utamaduni mwaka 1997 kama sikosei.
Yeah.
Kitu ambacho kilikuwa na guide kabisa wasanii wapate haki zao. Wewe mara mwisho kuingia BASATA pale ni lini?
Pale mimi kwanza kusema ule ukweli, yaani niongee ile haki kabisa. Mimi BASATA niliingia 2018 mara ya mwisho, na niliingia kwenye vikao vile vya mirahaba, na mara nyingi vile vikao tulivifanya karibia mara tatu.
Kwa nini sasa?
Mimi ni mmoja kati ya wasanii ambao nimehudhuria karibia vyote vile vikao, lakini vile vikao havikuzaa tunda hata moja.
Okay.
Ni pesa tu ilipotea kulipia maukumbi na maji, zile lunch.
Bana.
Kwa hiyo nafikiri pia kuna usiasa naweza kusema kwenye hii kitu tunahitaji sana.
Okay. Juzi bwana before hujafika huko, juzi kati hapa msemaji mkuu wa serikali pia aliita wasanii na wafanyabiashara wote ambao wanafanya biashara kwenye digital platform pale ukumbi wa JNICC kuhusiana na kuzungumzia jinsi ya kuuza biashara zenu online.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na of course kipaumbele kwa wasanii. Wewe ulihudhuria?
Hiyo mimi sikuhudhuria.
Au uliona kwa sababu BASATA tushahudhuria sana, hii itakuwa ni ile ile?
Hapana, kwanza sikuhudhuria pia kwa sababu msemaji ni mwanasheria wa serikali, msemaji mkuu wa serikali kwenye hizi digital platform of course kidogo kama imekaa kushoto.
Msemaji mkuu wa serikali. Yeah.
So sometimes hata sisi baadhi tunakuwa tunakosa hizo information kwa sababu sisi tunahitaji kupata information BASATA kwenye hizi sehemu zetu za music.
Okay.
Kwa sometimes kuna wengi wanakuwa wanakosa hizo habari.
Okay. Lakini si kuna wizara ya Elimu, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Inatakiwa upate habari huko.
Yeah, nafikiri huko habari zinatoka, lakini sometimes unajua hatuna chombo chetu cha kutuongelea, yani kwamba taarifa yangu mimi naipata wapi?
Ah, wasanii. Hivi wasanii hamna hata mwenyekiti eh?
Mwenyekiti wapo, lakini sasa unajua brother, yani I don't know how to say, lakini naweza kusema tunahitaji changes kubwa sana ili tuweze kunufaika na hichi tunachokifanya.
Okay. Oh yeah. E bwana Mr. Kesho yuko na Aibobo, track yake ambayo kaiachia soon au vipi? So leo inabidi kaileta hapa tupige nayo story. Watu sikiliza, lazima nitarudi kupiga tena story hapa. Mimi nasema Tanzania niko na Mr. Kesho, endelea kuenjoy kusikiliza Midundo Radio.
Mr. Kesho. Aibo, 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 aibo. Sitaki matani baridi wala jumakani, habibi niweke kiganjani, nitulie kama mayai banda. Ai mama sikoi, bila ya kunipa sitoboi. Ai mama na enjoy, kila nikiweka huchomoi. Yani mimi mateka, toto tundu nimedebeka, ai kuleta, hujanika najileta. Aibo, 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 Penda nyama, nakupa bucha zima na kimoja cha kuagana, ili nikonge wako mtima kama kareti, yeah. Chumbani sinirisheti, yeah. Usombe kipiga deki, yeah. Mtamu kama kisheti, yeah. Ai mama sikoi, bila ya kunipa sitoboi. Ai mama na enjoy, kila nikiweka huchomoi. Yani mimi mateka, toto tundu nimetepeta.